Kwingineko katika kaunti ya Kilifi ambapo idara ya afya katika kaunti hiyo imetangaza kupunguza ama kupungua kwa magonjwa mbalimbali katika kaunti hiyo kwa asilimia kubwa hivi sasa ikilinganishwa na miaka 15 iliyopita. Katika taarifa kwa wanahabari kule Malindi, waziri wa afya katika kaunti ya Kilifi Dr. Anisa Omar amesema kuwa magonjwa kama vile malaria yamepungua kutoka asilimia 30 hadi asilimia 2 pekee kwa sasa, huku visa vya ajali pia vikidaiwa kuongezeka katika eneo hilo.
Kwa njia iliyo safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Kilifi ambapo idara ya afya katika kaunti hii imetangaza kupungua pakubwa kwa magonjwa mbalimbali katika kaunti hii katika siku za hivi karibuni.
Miaka 15 iliyopita malaria was number one top in terms of morbidity, ugonjwa na wale wanaofariki kwa sababu ya complicated malaria. Then malaria nayo ikaja in 1986 there 87 kuendea mpaka 1990s ugonjwa wa HIV ukaingia. Okay? Na wakati ule hata madawa alikuwa hatuna. Kwa hiyo una test na huna madawa. So pia watu wengi walifariki sana wakati huo. Sasa hii at least tuko na madawa na pia tuna continue kuhamasisha watu na kueneza na advocacy mambo ya kutumia mipira na nini kuprevent, eh? Pia tunafanya what we call partner notification. Ikiwa wewe umekuja kwa VCT fanyiwa testing, utafanyiwa counseling, ujue labda partner wako naye pia umlete afanyie testing namna hiyo.
There is an account line for assistive devices. So as Kenya Society for the Blind, we will be identifying persons who require assistive devices to live a normal life like any other person. We have the cancer screening, we have diabetes screening, we have, you know, as Daktari says, it's an integrated medical camp. And we have the Malindi Hospital standby for referrals.
Kulingana na waziri wa afya katika kaunti ya Kilifi Daktari Anisa Omar, magonjwa hayo yamepungua huku idadi ya visa vya ajali vikionekana kuongezeka katika kaunti hii.
Prevalence pia imeshuka. Saa hii mara nyingine huwa tunapata watu wana graduate akishafika 2 years akifanyiwa testing mtoto wako negative. Na at the moment nasema EMTCT rates, mother to child transmission, we are at around 4, 4.2, but we are targeting to go to zero, towards zero elimination. Katika transport system kumekuwa na a lot of changes. Kitambo tulikuwa hatuna matuktuk, tulikuwa hatuna mabajaji. Imerahisishia watu kweli, especially kule rural. Lakini hapa town, especially hii highway yetu, ukiangalia jioni jioni wakati wapo wanaenda kazini, barabara ni nyembamba, na bajaji ndizo hizo basi. So ajali ni nyingi. And I think what we need to do as a county is to ensure that we enforce the law.
Kutoka hapa kwangu kaunti 003, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.